Wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na darsa yetu baada ya kipindi cha takriban mwezi mzima kwa dhurufu za hapa na pale, kitabu chetu cha Riyaadhu Swalihin, hadithi ya leo ni hadithi ya 4 katika kitabu hiki. Wa an Abi Abdillah Jabir ibn Abdillah al-Ansari radiyallahu anhuma, kutoka kwa Abi Abdillah ambaye ni Jabir ibn Abdillah al-Ansari radiyallahu anhuma qal, sahaba huyo anasema kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallama, tulikuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi ghazatin, katika vita, katika moja ya vita. Huyu sahaba anasimulia, anasema alikuwa yeye na wenzake pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika moja ya vita. Faqal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna bil madinati la rijalan, hakika katika mji wa Madina la rijalan, kuna watu, masirtum masira, hamjatembea ama hamjakata safari katika sehemu ambako mmeelekea, wala qata'tum wadia, wala hamjakata bonde, kwa maana hamjapasua katika mabonde, illa kanu ma'akum, isipokuwa watu hao walikuwa pamoja nanyi. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyu sahabi ya kwamba ndani ya mji wa Madina kuna watu, watu hao nyinyi mmetoka mkaelekea vitani, yani hamjatembea mkakata safari kwa namna vyovyote vile mtakavyokata, au mkakata mabonde mkapasua mabonde, isipokuwa watu hao walikuwa pamoja nanyi. Wao hawajatoka, wako ndani ya mji wa Madina, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anahesabu ya kwamba watu hao walikuwa pamoja nanyi. Kivipi? Lakini pia akasema wa fi riwaya, yani baada ya kumalizia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum, na wala hamjakata mabonde katika hizo safari mlizotoka kuelekea vitani, illa kanu ma'akum, isipokuwa watu hao ni kwamba walikuwa nanyi. Habasahumul marad, hakuna kilichozuilia wao isipokuwa ni maradhi. Lakini kama ingelikuwa si maradhi, basi moja kwa moja ni kwamba na wao wangeweza kutoka. Kwa hiyo kilichozuilia ni yale maradhi, ndiyo sababu, na huo ni udhuru kisheria. Wa fi riwaya, katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa sharakukum fil ajri, isipokuwa watu hao pamoja na kwamba wako katika mji wa Madina hawajatoka mkawa nao kule mlikoelekea kwenda kupigana, Mtume swalla salam akasema illa sharakukum fil ajri, isipokuwa watu hao watakuwa mmeshirikiana nao katika ajri, katika malipo. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea Imamu Muslim. Warawahu al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu, Imamu al-Bukhari naye pia akapokea kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu qal, akasema raja'na min ghazwa Tabuk, kwamba tulirejea kutoka katika vita vya Tabuk. Raja'na min ghazwati Tabuk, tulirejea kutoka katika vita vya Tabuk ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqal, kisha akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, inna aqwaman bil madina khalfana, Hakika kuna watu huko katika mji wa Madina ambao wako nyuma yetu, kwa maana ya kwamba hawajashiriki na sisi katika vita. Ma salakna shi'ba, hatujawahi kupita au kufuata bonde au jangwa, wala wadiyan, hatujafuata jangwa wala bonde, illa wahum ma'ana, isipokuwa watu hawa ni kwamba walikuwa pamoja nasi. Habasahumul udhur, kilichozuilia watu wale ni udhuru, na udhuru wenyewe lazima uwe ni udhuru wa kisheria, sio kwamba ujihisi tu una biashara zako au una jambo lile na lile ukaona kwamba ni udhuru, la, bali kuna udhuru wa kisheria ambao kwamba mtu hata asiposhiriki katika vita basi huyu atakuwa anahesabika udhuru wake unakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe katika kusherehesha hadithi hii akaanza na kauli aliposema qauluhu fi ghazat, ay fi ghazwa, yani wakiwa katika vita. Famana alhadith, maana ya hadithi hii ambayo tumeisoma, anna alinsana, ni kwamba hakika mwanadamu, idha nawa al-amala as-salih, idha nawa al-amala as-salih, kwamba mwanadamu atakapokuwa amenuia kufanya amali njema, umeweka katika moyo wako kufanya amali njema, walakinahu habasahu anhu habisun, lakini ikatokea kwamba kizuizi habis, au likatokea jambo ambalo likamzuilia mja huyu, fa innahu yuktabu lahu ajru ma nawa, hakika mtu huyu ataandikiwa malipo ya kile alichokinuia, hata kama hajashiriki, ile nia yako tu, basi moja kwa moja tayari utakuwa ni mwenye kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idha kana ya'maluhu fi hali adami al-udhr, ama ikawa kwamba amali ile huyu mja alikuwa akiifanya kabla hajapatwa na udhur, ay lamma kana qadiran kana ya'malu, alipokuwa na uwezo kwamba hakuna udhuru uliokuwa umempata, ni kwamba alikuwa anaifanya amali ile, thumma ajaza anhu fima ba'd, kisha baada ya hapo, mwanzo alipokuwa kwamba hakuna kizuizi cha kumzuilia, hana udhuru wowote, alikuwa akifanya amali ile, lakini muda ambao tayari ameshindwa kufanya kwa sababu kuna jambo limempata la kisheria au udhuru wa kisheria, fa innahu yuktabu lahu ajru al-amali kamila, huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ataandikiwa ujira uliokamilika. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qal, amesema, idha marida al-abdu, pale atakapougua mja, kwamba ikatokea alikuwa akifanya ibada, akifanya kheri mbalimbali, halafu ikatokea kwamba kaumwa ghafla, au safara, au akapata safari, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, basi mja huyu ataandikiwa ujira wake hata kama hajafanya. Yani anaumwa na kuna jambo ambalo kabla ya kuumwa alikuwa akilifanya, sasa hivi afanye kwa sababu anaumwa, na lau ingelikuwa si kuumwa angelikuwa anafanya, basi kwa muda huo pia anaandikiwa ujira uliokamilika. Au kasafiri, lakini kuna mambo katika mtaa wake, katika mji wake alikuwa akifanya, lakini kwa kuwa yuko safarini na kuna dhurufu za hapa na pale zimemzuilia kuendelea na jambo ambalo alikuwa akilifanya, basi kule kuzuilika kwake Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia ujira wa mtu ambaye ni sawa na mtu ambaye ni muqim, sawa na mtu ambaye ni sahihi. Fal mutamanni lilkhair, yule mwenye kutamani khairi, alharisun alayhi, na mwenye kupupia kuifanya khairi, in kana min adatihi annahu kana ya'malu, ikiwa katika ada yake, kawaida yake ni kwamba huyu mtu amali ile kwamba alikuwa ni mwenye kuifanya, walakinahu habasahu anhu habisun, lakini sasa kimetokea kizuizi kikamzuilia yeye udhuru, yani umempata akashindwa kufanya, kutiba lahu ajruhu kamila. Angalia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, bado hukufanya, lakini kwa kuwa jambo lile ulikuwa ukilifanya na una pupa ya kulifanya lile jambo, lakini kuna udhuru wa kisheria. Sasa kwa ule udhuru, kwa kuwa umeshindwa kwa sababu ya udhuru wa kisheria, Allah subhanahu wa ta'ala hakunyimi, bali anakulipa ujira uliokamilika.
Kisha Sheikh akatoa mfano akasema, famathalan idha kana al-insanu min adatihi, mfano ikatokea kwamba mtu katika ada yake, kwa maana kawaida yake ilikuwa ayusalli ma'al jamaa, kawaida yake yeye ni kuswali swala kwa jamaa. Swala hizi tano ni kawaida yake yeye kwamba huwa hakosi kuzisali kwa jamaa, na hata siku ikatokea kwamba ameikosa kwa jamaa, basi anajihisi uchungu katika nafsi yake, anajihisi machungu katika nafsi yake. Kawaida yake hiyo ni kwamba alikuwa akiswali kwa jamaa fil masjid, msikitini, walakinahu habasahu habisun, halafu ukatokea udhuru au jambo likamzuilia yeye, kanaumin. Shekhe anatolea mfano akasema, kama vile mfano kwamba adhana imeadhiniwa, alikuwa amejipumzisha kwa muda fulani, pakaadhiniwa, hakupata kusikia ile adhana mpaka imefika wakati wa iqama, pamekimiwa, watu wameswali, amekosa jamaa, anakuja kuzinduka tayari swala imeshaisha. Huyu mtu kwa sababu si kawaida yake yeye ilikuwa kukosa swala, na amekosa kwa sababu tu ya usingizi, basi kwa udhuru ule wa kisheria atakuwa ameandikiwa ujira wake, ni sawa na mtu ambaye amehudhuria sala ya jamaa. Ndio shekhe anasema walakinahu habasahu habisun, kawaida ilikuwa akiswali kwa jamaa msikitini, lakini umemtokea udhuru wa kisheria kwamba kuna kizuizi kama vile mtu kalala au maradhin, au kapatwa na maradhi ambayo hawezi kwenda msikitini, au ma ashbahahu, au mfano anayefanana na hayo, fa innahu yuktabu lahu ajru almusalli ma aljamaa, hakika mtu huyu ataandikiwa malipo ya yule aliyesali kwa jamaa. Hajaswali, hajaenda hata msikitini, au tujalie amekwenda msikitini lakini watu wameshaswali tayari. Na mnafahamu kwamba ujira wa mtu anayeswali kwa jamaa, ujira wake unamzidi mtu aliyesali swala yeye peke yake bi 27 au bi 25 daraja, kwa daraja 25. Katika riwaya zingine nasema mpaka daraja 27. Yani kusali nyuma ya imamu kwa jamaa unamzidi yule alosali peke yake. Ameswali akapata ajira yake, lakini wewe utamzidi mara 25 au katika riwaya zingine nasema mara 27. Sasa wewe kwa kuwa ulikuwa na udhuru wa kisheria, ima ulilala ukapitwa, sio kwamba labda umesikia adhana unasema acha niendelee kulala kidogo, naamka shetani akakuvaa. Ni kwamba umelala kabisa, hujasikia adhana, hujasikia iqama, watu wameswali, wamemaliza, unakuja kuzinduka tayari na wakati wa swala watu wameshamaliza sala ile. Wewe kwa sababu kawaida yako ilikuwa ni kuswali kwa jamaa, basi ujira wako utaandikiwa ni sawa na mtu aliyesali sala ya jamaa. Lakini haina maana ya kwamba ndio usisali. Sala kama sala lazima uisali hata kama ni wewe peke yako, lakini pamoja na hivyo ujira wako utakuwa umeupata kama vile aliyosali msikitini kwa jamaa. Tena sala yako itakuwa ni tamaman min ghairi naqsin, itakuwa na utimilivu, imekamilika na patakuwa hakuna naksu ya aina yoyote, yani haitakuwa haina mapungufu. Wakadhalika idha kana min adatihi ayusalli tatawuan. Sheikh akaendelea kutoa mfano akasema, na hivyo hivyo ndivyo ilivyo ikiwa mtu kawaida yake ilikuwa ni mtu mwenye kuswali swala za sunna tatawuan, zile za kujitolea, swala za sunna, walakinahu mana'ahu minhu mani'un, ikatokea kwamba kuna kizuizi ambacho kimemzuilia yeye akashindwa kuiswali ile swala ya sunna, walam yatamakkan minhu, na hakuweza kuitekeleza, fa innahu yuktabu lahu ajruhu kamila, huyu pia ataandikiwa ujira wake uliokamilika. Wakadhalika in kana min adatihi ay yasuma min kulli shahrin thalathat ayyam, na hivyo hivyo ndivyo ilivyo ikiwa huyu mtu kwamba kawaida yake ilikuwa ni kufunga masiku matatu katika kila mwezi, zile ayyamul bidh, masiku meupe, sawa yale masiku matatu ya kila mwezi, na akawa hakuweza kuyafunga, yani anasema thumma ajaza an dhalika, kisha akashindwa kuyafunga, wa mana'ahu mani'un, kikamzuilia yeye kizuizi, sawa iwa ameumwa kwamba akashindwa kufunga, fa innahu yuktabu lahu al-ajru kamila, masiku matatu yale ambayo ni mwezi 13, 14 na 15 yanahesabika kama masiku meupe, ayyamul bidh.
Imefika ile masiku na yeye pengine alikuwa na nia katika moyo wake ayafunge, lakini ikamtokea kwamba kuna kizuizi, udhuru wa kisheria, ima kaumwa na hawezi kufunga, fa innahu yuktabu lahu al-ajru kamila, kwa sababu hiyo mtu huyo kadhalika ataandikiwa ujira uliokamilika. Wa ghayruhu min al-amthilati al-kathira, na mengineyo mengi katika mifano ambayo ni mingi. Wewe elewa tu katika jambo ambalo ni kawaida yako ilikuwa unalifanya, ambalo ni jambo la kheri la kujikurubisha. Hii ni mifano miwili mitatu ametoa shekhe hapa hivi, lakini wewe chukulia mifano mingi katika mambo ambayo ilikuwa ni katika ibada, na ibada hizo ulikuwa ukijikurubisha kwazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, halafu ikakutokea udhuru ukashindwa kuzitekeleza, kwa wakati huo utakuwa ni mwenye kuandaliwa au mwenye kulipwa ujira uliokamilika. Amma idha kana laysa min adatihi an yaf'alahu, ama ikiwa si kawaida yake huyu mtu kufanya hizo ibada, yani si kawaida yake kuzifanya hizo ibada kabla ya kupata udhur, fa innahu yuktabu lahu, hakika huyu ataandikiwa ajru niyya faqat, ataandikiwa ni ile ajr, yani malipo ya nia yake tu. Kawaida huko nyuma alikuwa hafanyi, lakini sasa ana udhuru umempata, na mwanzoni huko kuna mambo ambayo alikuwa hayafanyi, sasa hivi yuko kwenye udhuru fulani, lakini anatamani nifanye jambo fulani, hawezi kufanya kwa wakati huo kwa sababu ya huo udhuru, basi kwa wakati huo atalipwa kwa ile nia yake tu, atalipwa kwa ile nini. Huyo wa kwanza kwa sababu ni kawaida ilikuwa sio, na ndio maana tukasema kwamba huyo atalipwa malipo yake iliyokamilika. Huyo wa pili hakuwa na ada hiyo, mfano kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, kufunga haya masiku meupe, lakini imefika kipindi ambacho yeye yuko katika udhuru, lakini anatamani lau angelikuwa sio udhuru basi angeliweza kufunga. Kwa wakati huo atalipwa kwa nini? Kwa ile nia yake, atalipwa kwa ajili ya nini? Ya nia ya kile alichokikusudia. Wa dalilu dhalik, na dalili ya hilo, anna fuqara as-sahabati radiyallahu anhum, hakika wale mafukara wa kiswahaba, mafukara waliokuwa wakiishi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika maswahaba, qalu ya Rasulallah, hawa maswahaba walipata kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunafahamu ya kwamba maswahaba walikuwa ni wenye hirsu ya hali ya juu sana kutafuta yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ilikuwa wakishindana, yani kwamba akiona fulani kafanya jambo fulani na yeye anatamani alifanye. Wakati mwingine ananyongeka katika nafsi yake kabisa, sasa nitafanyaje? Lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima katika mali au kuwakunjulia, huyu kampa hiki, yule hana, yule ana kidogo, yule hana, yule ana kingi, yule ni hii. Huu ni ugawaji wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikatokea kuna nyakati kwamba Mtume swalla salam anaweza akaitisha jambo fulani, ima kuelekea jihadi, watu wachangie mali zao, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, piganeni jihadi kwa mali zenu na nafsi zenu. Anakuja mtu ana shida yake, anatakiwa asaidiwe, wenye matajiri wale kwa sababu wanazo watatoa, fukara maskini ya Mungu hana chochote. Lakini kwa kuwa wanaisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanajua ajira anayepata mtu anayetoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanajihisi jambo fulani katika, mbona wenzetu kama vile wanatuzidi? Tukiangalia upande wa swala tunaswali pamoja, tukiangalia wakati wa haji tunahiji pamoja, kuna mambo mengi ambayo tunayafanya pamoja pamoja, lakini kuna mahali wanatuzidi wao, ikiwa ni kwenye swala la sadaka, kwa sababu wao wanavyo, wanatoa. Ndo hapa huyu anasema kwamba ikawa siku moja hawa maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, hawa maswahaba na pupo waliokuwa naye kutafuta nyumba ya akhira, wakasema, ewe mtume wa Allah, sabaqana ahlu duthuri bidarajati alula, hakika bila shaka ewe mjumbe wa Allah, watu wenye mali nyingi, matajiri maana yake, wametuzidi sisi, kama ni daraja wameondoka nazo wao, daraja za juu wao wamezibeba wao. Wanaim almuqim, na neema ambazo ni kubwa pia na wenyewe wameondoka nazo. Yani inna ahla al-amwali sabaquhum bisadaqa, maana yake hapa anachokusudia ni kwamba watu wenye mali nyingi wamewazidi hawa mafukara bisadaqati wal-itq, ikiwa ni upande wa sadaka, ikiwa ni kuachilia wale watumwa huru, wao wametuzidi kwa sababu wana mali. Na mnafahamu pia ajili ya mtu kumnunua mtumwa kisha ukamwachilia huru kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kipi unakipata mbele ya Allah?
Wanashtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile hirsu waliokuwa nayo, wanaona kama vile wao maskini ya Mungu hawana chochote wanachokifanya, japo wanaswali, wanafunga, wanafanya hiki, lakini kwenye upande wa sadaka, mbona hao wenzetu kama umetuzidi sisi tuna nini, ewe mjumbe wa Allah? Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam, akasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwajibu hawa mafukara wa kiswahaba kwa kuwaambia, afala ukhbirukum bishay'in idha fa'altumuhu adraktum man sabaqakum, je, nisikuambieni kitu ama je nikuambieni kitu pindi mtakapokuwa ni wenye kukifanya kitu hicho, adraktum man sabaqakum, na nyinyi mtawadiriki wale ambao wamekushindeni nyinyi, kwa sababu wao wana mali nyingi. Walam yudrikukum ahadun, na hakuna yeyote atakayekudirikini baada ya kuwa kama mtakuwa ni wenye kukifanya hicho, ama ikiwa ni wenye kufanya hilo jambo ambalo nitakuambieni. Illa man amila mithla ma amiltum, hakuna atakayekudirikini isipokuwa yule atakayefanya mfano wa nyinyi mtakavyokuwa mmefanya. Faqal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hawa mafukara wa kiswahaba kwa lengo la kwamba anawatuliza, akawaambia tusabbihuna, mtakuwa ni wenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, kusema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Watukabbirun, lakini pia mtakuwa ni mwenye kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, Allah, kumtukuza na kumkuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Watahmaduna, na mtakuwa ni wenye kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah, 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 dubura kulli salatin 33. Maneno haya mnatakiwa myafanye mara 33 kila mwisho wa swala mnapomaliza kusali. Na ndio utaratibu wa swala zetu, tunapomaliza tunasemaje? Mwisho wa swala tunasema nini mashekhe? Ukimaliza swala yako baada ya salamu tunasema nini? Kwanza tunasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara ngapi? Mara tatu, eh? Kisha baada ya hapo zile dua zitakazofuatilia baada ya hapo mnatakiwa mseme subhanallah, subhanallah, subhanallah mara ngapi? Mara 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara ngapi? Mara 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara ngapi? Mara 33. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia hawa, we angalia wale wana mali, haijalishi mali zao, wao ni mabilionea, watoa atakavyotoa, lakini nyinyi kwa haya maneno tu mtakapokuwa ni wenye kuyasema, basi mtawashinda hata wao. Angalia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo sisi tunapoteza. Mtu akitoa salamu anatafuta viatu viko wapi, safari, na hata ukimwambia kaa basi fanya utaratibu wa adhkari, anakwambia hizi kwa nani alikwambia mpaka ukae ndio ufanye adhkari hapo hapo? Adhkari unafanya hata barabarani unatembea. Taban khairi kama ungekuwa unafanya hivi. Ukitoka pale ukishika viatu, umeshika simu, hujasema nini, umekutana fulani na nani, salamu ndo tayari hiyo ndo huna cha adhkari, si za asubuhi, si za jioni, si za sala, huna. Kwa hiyo ni mtihani huo. Kwa hiyo Mtume swalla salam akawaambia haya maneno nyinyi mtakuwa ni wenye kuyasema. Hapa amekaa na nani? Na wale mafukara wa kiswahaba, matajiri hawapo wakati huo. Sawa eh? Akawaambia mnatakiwa mumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33 kila baada ya swala yako ukimaliza swala. Kisha alhamdulillah, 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 kisha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maneno haya mnatakiwa mseme mara ngapi? Mara 33 baada ya kila swala. Fafa'alu, wale maswahaba ambao walikuwa ni mafukara wakayafanya maneno yale au wakayatamka maneno yale ambayo wametamkishwa walioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'alima al-aghniya'u bidhalika, hakuna siri, sio? Baada ya siku mbili tatu habari zikapenyeza zikafika kwa nani? Kwa matajiri. Kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha baadhi ya jamaa zetu, kwa hiyo na sisi na wakajua kabisa kwamba mtu anapata nini, sio? Na wenyewe baada ya kusikia wale matajiri, fafa'alu mithla ma fa'alu, na wenyewe wakafanya kama vile walivyofanya wale mafukara.
Wakawa kila baada ya swala na wenyewe wanayafanyaje? Wanayatamka. Maswahaba watasema nini tena wale wale ambao ni mafukara? Ikabidi warudi spidi tena kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fajaa alfuqara ila rasuli sallallahu alaihi wasallam waqalu ya rasul Allah sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna. Angalia, Wakatoka wakaenda spidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ewe mjumbe wa Allah, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, samia ikhwanuna, jamaa zetu, ndugu zetu ambao ni matajiri, ahlul amwali, watu wenye mali nyingi, wameshayasikia yale ambayo tumesikia kutoka kwao na tayari wao wameshafanya. Sawa? Anasema fa'alu mithla, na wenyewe wamefanya mfano sisi tunavyofanya. Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam, akasema bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dhalika fadlullah, hizo ni fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, yu'tihi man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala humpatia amtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadla nyingi. Walam yaqul lahum, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaambia wale mafukara, innakum adraktum ajra amalihim, hakika nyinyi mmediriki ujira wa amali zao, walakin la shakka anna lahum ajra niyya, lakini hapana shaka anna lahum, ya kwamba wao wana ajra niyatal amali, watakuwa na ile ajiri ya nini? Hapa ni dalili tunaongelea kuhusiana na nini? Ile nia tu ulionayo wewe, na Allah subhanahu wa ta'ala atafanyaje? Atakulipa kwa nia yako. Hawa ni mafukara. Mtume swalla salam amejaribu kuwatengenezea mpaka mazingira ya kwamba hebu fanyeni hivi na hivi na hivi, mtawashinda wale. Tayari wale wameshajua ile pupa walionayo kutafuta vilivyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watalipwa mfano wa hawa matajiri. Sijui kama tunaelewana mashaka? Mara nyingi hata katika misikiti yetu kuna kheri nyingi ambazo zinatakiwa watu wajitolee. Hakuna kufanya isipokuwa ni mimi na wewe, sio? Na umejiwekea utaratibu wewe kila siku, labda baada ya sala ya Isha lazima niwe nimebeba 500, 1000, 2000, 5000, 10,000, laki, kwa lengo la kutafuta vilivyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja kufika wakati kile ulichokuwa unakitegemea kutoa kimekatika, lakini una nia lau ungelikuwa nacho uendelee kufanyaje? Unaendelea kulipa ujira uliokamilika kwa ile nia ulionayo. Umeelewa na mashaka? Sasa na wao hawa wanatamani lau wangelikuwa wana mali kama hawa matajiri, na wenyewe pia wangefanyaje? Na ndio kitu kinachopeleka na kuwasukuma mpaka wanakwenda spidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, watu wenye mali nyingi wameondoka na ajiri zote na daraja zote za juu wameshazibeba wao. Ni kwa nini? Sidhani mtu hoe haye tu hivi ambaye hajui lolote analipata mbele ya Allah anaweza akawa na pupa ya kutafuta yote haya, mpaka wanakwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amewafundisha bado wanaambia Rasulullah pia wameshafahamu haya, lakini wao bado pia wanatuzidi kwa hizo mali. Kwa hiyo kuonyesha kwa ile nia walionayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa. Yule tajiri ana milioni 10 katoa, na mimi nahesabika ni katika mafukara, basi kwa ile nia yangu nilionayo, lau na mimi ningelikuwa nayo, lakini nia iwe ni khalis liwajhi llah. Sawa? Uwe na nia thabiti ya kisawasawa ya azima ambayo ni kawia kwenye moyo wako kwamba lau Allah subhanahu wa ta'ala angeliniruzuku mimi na mimi kama vile alivyomruzuku fulani huyu, basi na mimi ningefanyaje? Kwa hilo tu tayari unafanywaje? Unalipwa kwa ile nia yako. Walihadha dhakara an-nabiy alayhi salatu wasalam, na kwa hili Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja fi man atahu Allahu mala, kwa yule ambaye alimpatia mali, yani kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kampa mali, faja'ala yunfiquhu fi subulil khair, kisha huyu mtu ambaye ameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amepewa mali za kutosha na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anatoa mali zake hizi katika njia ambazo ni za khairi. Wa kana rajulun faqirun, na ilhali ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni faqir, yaqul, alikuwa ni mwenye kusema lau anna li mala fulanin, lau na mimi ningelikuwa na mali kama vile mali ya fulani, la amiltu fihi mithla amali fulani, na mimi ningeliweza kufanya kama vile mfano wa amali fulani anavyofanya. Namuona fulani mashallah, hakuna khairi isipokuwa tayari yupo katika khairi ile.
Ikihitajika kusaidia njia za kheri zozote zile, kujenga misikiti, madaris, kheri yoyote ile inasabika ni katika kheri kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakwenda kuweka mkono wake pale. Sasa na yeye anasema lau Allah Subhanahu wa Ta'ala angeliniruzuku na mimi mali, basi la amiltu fihi mithla amali fulani, na mimi ningelifanya amali kama vile fulani anavyofanya. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, fahuwa biniyatihi fa ajruhuma sawa'un. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Huyu yule wa kwanza ameruzukiwa mali na Allah anazitoa katika kheri, huyu hana, lakini anatamani katika moyo wake, anasema lau Allah akaniruzuku kama vile alivyomruzuku fulani, basi na mimi mali ile ningeifanyaje? Ningeitumia na ningetoa katika njia za kheri kama vile fulani anafanyaje, anavijitolea katika kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia yale akasema fahuwa biniyatihi, mtu huyo ambaye anayetamani hana, lakini anatamani yeye angeliruzukiwa angefanya kama anavyofanya huyu mwingine mwenye mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fahuwa biniyati, mtu huyu kwa nia yake hii, fa ajruhuma sawaun, malipo yao yatakuwa ni ngoma draw, yani watakuwa wamelipwa sawa. Wewe umetoa kwa sababu unacho, mimi sina, lakini natamani lau Allah angeliruzuku na mimi ningefanya hivyo, basi wote mtakuwa mmelipwa malipo sawa. Sawaun fi ajri nia, huyu atalipwa au malipo yao yatakuwa ni sawa kwa yale malipo ya nia yake. Amma al-amalu, ama amali, fa innahu la yuktabu lahu ajruhu, hatoandikiwa ajiri yake, illa in kana min adatihi ay ya'malahu, isipokuwa kama ilikuwa yeye ni kawaida yake kufanya ile amali, kwa sasa hivi hana, anatamani lau angelikuwa nacho basi angefanya hivi, basi ataandikiwa ujira uliokamilika kama tulivyoona katika vipengele vilivyopita nyuma hapo hivyo. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii isharatun, kuna dalili ama kuna ishara ila anna man kharaja fi sabilillah, ya kwamba yule atakayetoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fil ghazwi, akaelekea vitani, wal jihadi fi sabilillah, akaelekea kwenda kupambana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu lahu ajra mamshah, huyu atakuwa na malipo ya mwendo wake ule, kutembea kwake. Walihadha qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, na kwa sababu hiyo amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma sirtum masira, hamjatembea mkakata njia au mkaelekea huko mnakoelekea, wala qata'tum wadiya, wala hamjakata mabonde huko vitani, wala sheba wala majangwa, illa wa huwa ma'akum, isipokuwa watu hao ni kwamba wako pamoja naye. Katika hadithi tulivyoona kule, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika Madina kuna watu ambao nyinyi mmetoka mmeelekea vitani, hamjakata mabonde, hamjakata majangwa, isipokuwa watu hao mko nao, kwa maana ya kwamba mtakuwa mmeshirikiana nao katika ajili kwa ile nini nia yao ni kwamba wanatamani kwamba lau wangelikuwa na vya kutoka au vya kujisaidia na wao wana mali za kuweza kutoka kuelekea vitani katika sehemu za vita, basi wangefanya hivyo, lakini sasa hawana, maskini ya Mungu. Kwa hiyo na wao wanalipwa kwa ile nia tu waliokuwa nayo. Wayadullu lihadha qawluhu ta'ala, na inaonyesha juu ya hili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anaposema katika surati Tauba aya ya 120 mpaka 121, anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika biannahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun. Kwa nini hawa wanalipwa malipo hayo wale walioko walioelekea vitani huko hivyo? Anasema dhalika, hilo ni kwa sababu biannahum la yusibuhum dhama'un, ni kwa sababu wao hawapatwi na kiu, wala nasabun, wala tabu ama dhiki ya aina yoyote, wala makhmaswa, wala hawapatwi na njaa pale wanapokuwa wametoka wako vitani kule, hawatopatwa na kiu isipokuwa kiu yao ile walionayo ni kwamba watakuwa ni wenye kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachopotea. Hawatopatwa na tabu yoyote na dhiki yoyote wakiwa vitani isipokuwa watakuwa ni wenye kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawatokuwa na njaa halafu eti ikabaki tu hivi hivi, Isipokuwa watakuwa ni wenye kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema dhalika biannahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasa, hawawezi kupatwa na kiu, hawawezi kupatwa na tabu wala kuchoka wala makhmasa wala njaa zinazowapata huko, fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako majangwani, wako kwenye mabonde huko wakipigana kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yatwauna mawti'a, na wala pia hawakanyagi sehemu yaghidhu al-kuffara, sehemu ambayo inawachukiza makafiri. Wala yanaluna min aduwwin naila, wala yanaluna min aduwwin naila, na wala pia hawapati kutoka kwa maadui zao cha kupata ima katika maudhi, illa kutiba lahum bihi amalun salih, isipokuwa watakuwa ni wenye kulipwa kwa hayo waliofanya amali ambayo ni njema, watalipwa malipo ambayo ni mema na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ajiri ya wale wema, wenye kufanya wema. Sawa shekhe. Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabira. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya ya 121, wala hawatoi nafaqatan saghiratan wala kabira, hawatoi kidogo wala kikubwa, wala yaqta'una wadia, wala hawakati mabonde uko na kuelekea kupambana, illa kutiba lahum, isipokuwa huandikiwa malipo na Allah subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa watafanyaje? Watalipwa, yataandikiwa ajir. Liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, ili Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya. Wanadhiru hadha, na mfano wa hili au na lenye kufanana na hili, anna rajula, Sheikh anatolea mifano sasa ya kwamba mtu idha tawaddaa fi baitihi, ikatokea mtu akatawadha nyumbani kwake. Anasema anna rajula idha tawaddaa fi baitihi, mtu ikatokea kwamba akachukua udhu wake vizuri kabisa nyumbani, ima ni kuelekea kwenye sala ya Isha ambayo iko mbele yetu hapa hivi, ukachukua udhu wako vizuri nyumbani, fa asbagha alwudhu'a, kaufanya vizuri kabisa, thumma kharaja ila almasjid, kisha akatoka kuelekea msikitini. Hakuna kilichomtoa, si kwa ajili ya mechi ya Yanga na Simba, labda nipitie kwanza nikapiga porojo kule, alafu baadaye kiadhiniwa nielekee wapi? Msikitini. Yani hamna kilichokutoa nyumbani kwako. Kama ulikuwa umekaa na familia pale, una starehe, umefungua TV yako, sio vitu gani unaangalia kule na nini, na lau ingelikuwa sio hilo la kukutoa la sala usingetoka. Ndivyo anavyosema, thumma kharaja ila almasjid, kisha akatoka kuelekea msikitini, la yukhrijuhu illa sala, yani hakuna kingine kilichomtoa isipokuwa ni nini? Ni sala. Fa innahu la yakhtu khutwatan illa rafa'a Allahu lahu biha daraja, huyu mtu hatoinua hatua moja isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani hutopiga hatua moja isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuinulia nini? Anakuinulia daraja. Angalia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili linaonyesha kwamba pia ni ubora na fadhila anazozipata mtu kule kutoka kwako nyumbani kwako mpaka unakuja msikitini. Yaani hii ibada ulipi swala kama swala tu kuanzia takbiratul ihram kusema tu Allahu akbar, kwamba mwadhini ameadhini, imamu ameshaswalisha, mkamaliza pale Allahu akbar, ukatoa asalamu alaikum baada ya swala pale ukaona kwamba ndo sala tu ile umelipwa. La, fadhila za Allah unaanza kulipwa tangu unachukua kwanza udhu kule, sababu swala kama swala hizi katimia isipokuwa kwa kupitia nini? Kupitia udhu. Udhu sio wajibu, lakini itakuwa ni wajibu pale unapotaka kusali. Huwezi ukaswali biduni madha, biduni tahara. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu, jambo ambalo haliwezi kutimia isipokuwa kwa kupitia kitu kingine. Hata hicho kingine kwa wakati huo sasa kitakuwa ni nini? Ni wajibu. Unaelewana mashehe? Swala kwetu sisi ni wajibu. Swala tano ni nini? Ni wajibu. Tukiacha swala, mfano swala ya magharibi hapo, halafu tukawa hatujaswali, tunapata dhambi? Hatupati dhambi? Tunapata dhambi, sio sawa eh? Lakini ikatokea mtu ametoka nyumbani kwake anaenda kumsalimia fulani, hajachukua udhu, ameondoka hana nini?
Hana udhu kwa wakati ule na sio wakati wa swala, huyu mtu anapata dhambi? Hapati dhambi, sio? Lakini kama akataka kuingia msikitini anataka kuswali, halafu akaingia bila nini, atapata dhambi? Atapata dhambi au hatopata dhambi? Atapata dhambi kwa sababu anaswali bila nini? Bila udhu, hiyo swala pia hakuna. Kwa hiyo kwa maana hiyo swala kwa kuwa ni wajibu kwa wakati huo, nikiacha nitapata dhambi. Lile ambalo lilikuwa nilipitie ndo niingie kwenye swala kwa wakati huo, sasa litakuwa ni nini? Litakuwa ni wajibu. Wakati ule natoka kwenda kumsalimia tu rafiki yangu, sijachukua udhu, sipati dhambi kwa wakati ule. Lakini hapa nitapata dhambi kwa sababu natekeleza ibada ambayo kuna mambo ambayo ilikuwa ili hii swala ambayo ni wajibu kwangu mimi itimie, sijayafanya, sijaipitia kwa wakati huo, pia hata udhu utakuwa ni wajibu kwa wakati huo. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun. Sijui kama mnanielewa hapo mashehe. Yaani kuna wakati udhu utakuwa ni wajibu kwa kwenda, kuna wakati si nini. Ingekuwa ni wajibu basi masaa yote ungekuwa huko na udhu. Tunaelewana mashehe? Lakini tunakuja kutawadhia msikitini hapa hivi kuonyesha kwamba hatuna nini? Hatuna udhu. Tunaelewana mashehe? Taib. Kwa hiyo wakati wa swala ili uingie kwenye swala lazima utawadhi, itakuwa ni wajibu ule udhu. Hapa shekhe akasemaje? Wanadhiru hadha anna ar-rajula idha tawaddaa fi baytihi fa asbagha al-wudu'a thumma kharaja ila al-masjid la yukhrijuhu illa as-salah, kisha akatoka nyumbani kwake hakuna kinachomtoa nyumbani isipokuwa ni swala, fa innahu la yakhtu khutwatan, hakika kwa wakati huo hatopiga hatua moja illa rafa Allahu lahu biha daraja, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humuinulia daraja, kwa maana ya kwamba unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nainuliwa daraja. Wa hatta anhu biha khati'a, hatua ya pili ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia kosa. Huku unainuliwa daraja, huku unafutiwa nini? Angalia fadhila za ibada hii ya swala. Naona mashekhe. Tayib, wa hadha min fadli llahi azza wa jalla, na hili ni kuonyesha fadhila za Allah azza wa jalla, an takuna wasailu al-amali fiha hadha al-ajr, yani kuwa zile wasaili za amali yenyewe udhu imekuwa ni sababu ya wewe kupata ajiri ambayo ni kubwa kiasi hiki. Ile ni wasaili tu, ili niweze kuswali lazima nifanyaje? Nitawadhi, sio? Lakini angalia ujira wake. Kila hatua moja unaipiga kutoka nyumbani kwako mlangoni pale, bismillah, unaondoka zako. Hatua ya kwanza unafutiwa kosa, hatua ya pili unainuliwa nini? Unainuliwa daraja. Sawa eh? Hadithi ya tano ni hadithi ambayo anaisimulia Abi Yazid Ma'an bin Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu anhum, wa huwa wa abuhu wa jadduhu, yeye pamoja na babake na babu yake, wote watatu hawa ni maswahaba. Anasema an Abi Yazid Ma'an ibn Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao. Kisha akaweka kwenye mabano akasema wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyuna, wote watatu hawa ni maswahaba, mtoto, baba pamoja na babu, wote walikuwa ni katika maswahaba. Qal, huyu Yazid, yani Abi Yazid ambaye ni Ma'an bin Yazid, anasema kana Abi Yazidu, alikuwa baba yangu Yazidu, akhraja dananira yatasaddaqu biha, siku moja msikitini alitoa sadaka akampatia moja katika watumishi au katika watu ambao wanasimamia msikitini pale, ili aweze kuitasadaki, aweze kutoa sadaka. Amekuja na pesa yake akampatia mtu ambaye ni katika watu wanaohusika msikitini ile pesa ili aweze kutasadaki kwa mafukara. Yazid Ma'an bin Yazid anasema babangu siku moja alitoa dananir, toa hizi dinar, yatasaddaqu biha, kwa lengo la kutaka kutoa sadaka. Fawad'aha inda rajulin fil masjid, kisha akampatia moja katika watu wa msikitini pale ili aitoe sadaka. Fajitu fa akhadtuha, mimi nilipoona ile pesa akampatia yule bwana, na mimi nikafanyaje? Nikazunguka nikaenda nikaifanyaje? Nikaenda nikaichukua ile pesa kwa sababu nilikuwa na shida nayo. Sawa mashehe, yani hapa anayechukua ni nani? Mtoaji ni baba, anayechukua ni nani?
Baba akatoa akampatia muhusika msikitini, mtoto naye akafanyaje? Kwa sababu lengo ile itolea sadaka, sio? Alivyoona vile kwamba na ameambiwa kabisa toa sadaka, yule akazunguka akaenda akaifanyaje? Akaichukua ile pesa. Anasema fajitu fa akhadtuha, mimi nikaja nikamfuata yule bwana nikamwambia nipatie hii pesa, sababu lengo si sadaka. Kama ni sadaka na yule hawezi kukataa, ameona huyu kwa sababu amehitaji ni muhitajia, na wala pia hakujua kwamba hata ni mtoto wa nani, wa huyu mtoaji. Yeye alichoona kwamba huyu ni muhitajia, ndio maana akaihitajia, kachukua akampatia. Fajitu fa akhadtuha, nikaja nikaichukua ile pesa. Fa ataituhu biha, nikamwendea, yani nikaenda kwa babangu pamoja na ile nini, na ile pesa, akaniona. Faqal, akasema wallahi ma iyyaka aradtu, namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi sikukusudia nitoe pesa yangu hii nyumbani kwangu niilete msikitini. Kama ingelikuwa ni hivi pengine ningefanyaje? Ningekupatia huko huko na mambo yakaisha, sio? Sasa kama nimeleta msikitini, wanatakiwa wapewe wale ambao ni husika huko huko msikitini. Mimi sikukusudia uchukue wewe. Babake anasemaje? Anamwambia mwanae, anasema wallahi, namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, ma iyyaka aradtu, ile pesa mimi sikukusudia uje upewe wewe, sawa eh? Sikukusudia kwamba uichukue wewe. Fakhasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mtoto akasema nikapeleka kesi. Fakhasamtu kama khiswamu imetokea pale, yani kama malumbano fulani kati ya mtoto na nani na baba, akapeleka yale malumbano kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, kisha akasema baada ya wawili hao kuelezea kilichotokea, baba kaeleza na mtoto naye kafanyaje? Kaeleza kilichotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno yale, amekuwa ndo kama hakimu sasa, kama kadhi hapo, ile hukumu kati ya mtoto na nani na baba kwa yale yaliyojiri. Faqala alayhi salatu wassalam, laka ma nawaita ya Yazid, wewe Yazid una kile ulichokikusudia, ile nia yako uliokuwa umekusudia, kama ni sadaka ulikusudia upate ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari ujira wako umefanyaje? Umeshaupata. Akamwambia laka ma nawaita ya Yazid. Huyu Yazid ndo baba sasa, sio? Si ndo mtoaji? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia laka ma nawaita ya Yazid, ewe Yazid, ile nia yako uliyoikusudia kwenye moyo wako, kama ni kupata ajira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tayari ujira wako umefanyaje? Na nia yako tayari, sio? Halafu akamwambia walaka ma akhadta ya Ma'an, na wewe Ma'an ambaye ni mwana wa Yazid, yani mtoto wa Yazid, kile alichokichukua Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia na wewe hicho ni chako ulichokichukua, wala hakuna nini, hakuna shida. Kesi ikawa imefanyaje? Imeisha. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari. Kwa haraka haraka, kwa sababu ya muda umesogea, tuchukue walau kwa ufupi sheria ya hadithi hii. Anasema hadha alhadithu alladhi dhakarahu almuallif rahimahullah, hadithi hii ambayo kaitaja muallif Allah amrahamu, fi qissati Ma'an ibn Yazid wa abi, kuhusiana na tukio ama kiswa cha Yazidi pamoja na baba yake radhiyallahu anhuma, anna abahu Yazid, hakika baba yake Yazid, yani baba yake na Ma'an ambaye ni Yazid, akhraja darahima inda rajulin fil masjid, alitoa darahim, toa pesa kwa watu walioko msikitini ama kwa mtu aliyoko msikitini, liyatasaddaqa biha ala alfuqara, ili apate kuitoa kama sadaka kuwapatia mafukara. Fajaa ibnuhu Ma'an fa akhadhaha, ghafla akaja mwanaye ambaye ndo anatambulika kwa jina la Ma'an, akaichukua, akazichukua zile dananir. Wa rubbama yakunu dhalika arrajulu alladhi wakala fiha, na huenda ikawa yule mtu ambaye amewakilishwa na Yazidi pale msikitini akapatiwa zile pesa ili atoe sadaka, yamekuwa ni kama wakala pale, sio? Huenda huyu wakala lam ya'lam annahu ibn Yazid, lam yakun ya'rif, huenda ilikuwa wakati anatoa ile sadaka, shekhe anasherehesha hapa, anasema huenda alikuwa wakati anatoa ile sadaka na kumpatia huyu Ma'an, alikuwa hana elimu ya kujua kwamba huyu ni mtoto wa nani, wa mtoaji yule alotoa hizo dananiri. Mafahamu? Kasema alikuwa huenda alikuwa hajui kwamba huyu ni mtoto wa Yazid, Yazid huyu ambaye ndo mtoaji wa zile dananir. Wa yuhtamalu, lakini pia ni ihtimali, anasema huenda pia ikawa annahu a'tahu, huenda pia ihtimal Ikawa anajua kabisa kwamba huyu ni mtoto wa yule ambaye amefanyaje, ametoa, lakini maadamu amekuja kuzichukua huenda ana shida nazo, huenda ni katika wale wastahiki wa kufanyaje, wa kuweza kupata zile mali, na ndio maana kuweza kufanyaje, kuzuia. Wa yuhtamalu annahu a'tahu, na huenda ikawa huyu wakala alizitoa zile dananiri akampatia Ma'an, li'annahu min almustahiqina, kwa sababu kwa dhana yake nzuri yule ambaye amewakilishwa pale kuzitoa kwa mafukara, kwa dhana yake nzuri akaona kwamba huyu huenda ni katika wastahiki wa kupokea nini, hiyo sadaka iliyotolewa ambazo ni hizo dananiri. Fabalagha dhalika abahu Yazid, habari ile ikamfikia Yazidi kwamba mwanaye ndiyo aliyechukua zile pesa. Ilikuwaje wewe umepeleka msikitini alafu mtoto kazifuata kenda kafanyaje? Kenda kazichukua. Fabalagha dhalika abahu Yazid, habari zile zikamfikia baba yake ambaye anaitwa Yazid. Faqala lahu, kisha akamwita mwanaye na kumwambia, ma iyaka aradtu, mimi sikukusudia nipeleke msikitini nitoe hatua yangu moja mbili tatu mpaka msikitini nipeleke kule alafu uelekee kwenda kuzichukua. Sikukusudia wewe ukachukua hizo pesa. Ei, ma aradtu an atasaddaqa bihadhihi darahim alaik, hizi darahim mimi sikukusudia kwamba uchukue wewe, kwa nini umekwenda kuchukua? Fadhahaba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha akaelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka ile habari. Faqala an-nabiyu alayhi salatu wassalam, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laka ya Yazidu ma nawait. Hapa tunarudi sasa, innamal a'malu binniyati, hakika matendo hulipo kwa mujibu wa nia uliyokusudia wewe. Wewe ulikusudia kupata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khalas umeshafanyaje? Akamwambia laka ma nawaita ya Yazid, ewe Yazidi, wewe una kile ulichokinuia, walaka ya Ma'an, kwa maana kwamba kwa nia yako ile uliyokuwa umeikusudia tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshakulipa, na wewe Ma'an kile ulichokichukua ni haki yako wewe, wala hamna shida. Walaka ya Ma'an ma akhadta. Faqaulu alayhi salatu wasalam, laka ya Yazid ma nawaita, kauli yake bwana Mtume swalla salam alipomwambia Yazid ambaye ni babake na huyu Ma'an, huyu Yazid ambaye ndo mtoaji wa zile dananir, yadullu ala anna al-a'mala binniyati, inaonyesha wazi ni kwamba matendo unayofanya hulipo kulingana na nia. Wa anna al-insana, na hakika mwanadamu, idha nawa al-khaira hasala lahu, pale atakapokuwa amenuia kheri basi tayari atakuwa ameipata ujira wake. Wa in kana Yazidu, pamoja na kwamba huyu Yazidi ambaye ni mtoaji wa zile dananir, lam yanwi an ya'khudhahu hadhihi darahima ibnahu, sawa, hakunuia kwamba azichukue darahimu hizi mwanaye, lakinahu akhadha, lakini mtoto wake kazichukua. Wabnuhu min almustahiqina, na huyu mwanaye ni katika wastahiki alikuwa. Naelewana mashaka? Maanake angekuwa si katika wastahiki basi asingezichukua. Kwa hiyo akazibeba, hakuwa ni mtu ambaye anatamaa tu hivyo, bali ni kwa sababu aliona kwamba ana haja nazo zile. Faswarat lahu, hivyo zikawa ni zake. Walihadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu hiyo akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laka ya Ma'an ma akhadhta, ewe Ma'an ambaye ni mtoto wa Yazidi sasa aliochukua zile dananira, akamwambia na wewe pia hicho ulichokichukua ni haki yako wewe, wala hakuna ubaya. Fa fi hadha alhadith dalilun lima saqahu almuallif min ajlihi, katika hadithi hii kuna dalili ya yale ambayo ameyaleta muallif wa kitabu hiki katika kwa ajili ya kuyaleta maneno haya ya kwamba anna al-a'mala binniyati, ya kwamba matendo ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anayefanya hulipo kulingana na nia yake. Anna al-a'mala binniyati wa anna al-insana yuktabu lahu ajra ma nawa, na hakika mwanadamu huandikiwa ujira wa kile alichokinuia. Wa in waqa'a al-amra ala khilafi ma nawa, na hata kama ikatokea jambo likaenda kinyume na kile alichokinuia, lakini yeye nia yake kwamba ilikuwa ni hivi, basi atalipo kulingana na ile nia yake. Wa hadhihi alqaida laha furu'un kathira, qaida hii ina furui nyingi, kwa kuzimalizia si nyingi sana. Anasema minha ma dhakarahu alulama, miongoni mwa furui zake anasema ni yale mambo ambayo ulama rahimahumullah, Allah awarahamu, ambayo wameyataja. Wanasema anna rajula, ya kwamba ikatokea mtu mfano, lau a'ta zakatahu shakhsan, Una fungu lako la zaka limefikia kiwango cha kutoa zaka, halafu ukampatia mtu yadhunnu annahu min ahli zakat, huyu mtoaji zaka yake hii anataka kuitoa, anamuona yule mtu anayempatia kwamba ni katika wastahiki wa nini, wastahiki wa kupewa zaka, sio? Kuna watu ambao ni wastahiki katika zile mbeya nane za kupewa nini, zaka, eh? Taib, sasa wewe unayetoa umemdhania kwamba huyu ni katika watu ambao ni wastahiki wa zaka, fatabayana annahu ghani, yule kapokea, lakini baadaye inakuja kubainika kwa kweli, ala, huyu nilompatia bwana kumbe ni tajiri, sawa eh? Walaysa min ahli zakati, kumbe si katika watu wa zaka. Fa inna zakatahu tujziu, hutosema zaka yangu imeenda imeanguka patupu, la, bali zaka yako tayari umeshatokana na ile dhima ya nini ambayo ule uwajibu wewe kutoa zaka tayari umeshafanyaje, umeshatimia. Watakunu makbulatun, na utakuwa ujira wako au zaka yako hiyo itakuwa tayari imeshakubalika. Tabra'u biha dhimmata, kwamba ile dhima itakuwa imeshatoka kwako wewe, ule wajibu utakuwa umetoka. Li'annahu nawa an yu'tiha man huwa ahlun laha, kwa sababu lengo lake yeye alimdhania kwa elimu yake kwamba huyu ni mstahiki wa kupewa hii zaka. Fa idha nawa falahu niyatu, alinuia hivyo, kwa hiyo yeye atalipwa kwa mujibu wa nini, haitoangaliwa kwamba iliangukia katika mkono wa nani, bali yeye ile nia yake. Wa minha anna al-insana law arada an yuqifa mathalan baitan saghira, na miongoni mwa hayo pia anasema ikatokea mwanadamu amekusudia kuweka wakfu nyumba yake, ana nyumba mbili tatu, nyumba moja ni nyumba ambayo labda ni kubwa ndo anakoishi yeye na familia yake, alafu kuna nyumba nyingine ambayo labda ni ndogo ya kawaida tu, akaona ngoja hii kwa sababu Waislamu wenzangu wanahitajia hiki na kile na kile, mimi ngoja niweke nitoe wakfu, ima wajenge msikiti, madrasa au chochote kile, katika njia za kheri za kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakati wa kuashiria, sawa eh? Lengo lako ni kuashiria ile nyumba ndogo, yaani ile nyumba ambayo ulikusudia ni ile nyumba ndogo, lakini wakati unafanyaje, unakabidhi ukawa umeashiria nini? Nyumba ndogo, nyumba kubwa, kinyume na ile ambayo umekusudia kwenye nia yako. Basi kitakachoangaliwa ni ile nia yako ambayo umeikusudia. Huenda umedhani wakati unaashiria umeashiria nyumba ndogo, umeashiria ile nyumba ambayo ni kubwa ambayo ndio unaishi wewe na familia. Sasa tusije au wale ambao wanaokabidhiwa wewe ulituonyesha ile, mbona sasa hivi unatuonyesha hii ndogo? Kitakachoangaliwa ni nini? Ni ile nia aliyokuwa. Huenda tu imemtokea halali akaonyesha katika kuashiria, akaashiria nyumba ambayo haikuwa ndiyo malengo yake. Ndio hapa anasemaje? Amenuia kutoa wakfu nyumba ndogo. Faqala, kisha akasema wakaftu baiti alfulani, mimi nimetoa wakfu nyumba yangu fulani. Wa ashara ila alkabir, kisha akawa ameashiria kwenye nyumba ambayo ni kubwa. Lakinahu khilafu ma nawa biqalbi, lakini wakati anaashiria ni tofauti na vile alivyonuia katika nini, katika moyo wake. Fa innahu ala ma nawa, kwa sababu hiyo atakuwa kinachoangaliwa au kitakachobebwa ni kile alichokinuia yeye, walaisa ala ma sabaka bihi lisanu, na wala si kile ambacho ulimi wake umetangulia. Kwa haya machache niseme subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.